Vikosi vya Ukraine vimeidungua ndege yake isiyokuwa na rubani ambayo ilisema kuwa ilikuwa imepoteza udhibiti juu ya eneo la katikati mwa mji mkuu Kiev. Kulikuwa na milipuko ya dakika 15 hadi 20 siku ya Alhamisi jioni, huku mifumo ya ulinzi ya anga ikijaribu kuidungua katika eneo lililo karibu na ofisi ya rais. Mkuu wa wafanyakazi wa ofisi ya rais nchini Ukraine, Andriy Yermak, awali alisema kuwa ilikuwa ni droni ya adui ambayo ilidunguliwa. Lakini jeshi baadaye lilikiri kuwa ilikuwa ni droni ya Ukraine na iliangamizwa ili kuepuka hali zisizohitajika. Katika taarifa yake ilisema Bayraktar TB2 UAV, chombo cha anga kinachojiongoza, kilikuwa kimepoteza udhibiti majira ya saa 2 usiku kwa saa za Kiev wakati wa safari iliyopangwa. Iliongeza kuwa ilichukua uamuzi wa kuidungua kwani uwepo wa UAV kwenye anga la mji mkuu bila udhibiti inaweza kusababisha athari zisizohitajika. Hapakuwa na wahanga au majeruhi kutokana na kuanguka kwa droni hiyo, taarifa ilisema.